우리 시간을 좀 갖자. 그게
Yes, basi tunasonga mbele na karibu sasa katika episode ya 16 Jabari Safi Smart Bomba wanasema
맞고 1박이면 더 좋고 긴 말할 건 없고.
Stress Love, Subject of Love.
열심히.
Yapa ni kari na ni noma sana. Twende sambamba.
아빠는
Haya, basi mambo yanazidi kuwa ni mazito. Asante, twende sambamba, karibu. Hii hapa tunaongozana vyema.
얘한테 그냥 가줘.
Stress Love, Subject of Love. Tena tukajifunze somo la mapenzi, jinsi gani ya kuweza kuishi na mwanaume wako ama jinsi gani ya kuweza kuishi na mwanamke wako.
최대한 피하고 싶은 연애
Haya, basi asema mwisho wa siku katika maisha kuna vitu ambavyo lazima viweze kutokea.
죠. 어쩔 수 없이 그 이별을 맞아야 돼요. 그에 따른
Katika maisha kuna vitu vingi sana, wakati unaishi na mwanaume wako kama mwanamke wako lazima itatokea.
자,
Pia kuna kitu kuachana.
좋은 이별이란 걸까요?
Taraka. Taraka sio mzuri, kuachana sio vizuri, lakini ikiwa haina jinsi inabidi muweze kuachana.
이런
Lakini huwezi kuachana na mtu hivi hivi na haipendezi.
가고 또
Bora hata uweze kumwambia siku moja, kwa heri, naomba tuachane na wewe.
보고
Hiyo itakuwa ni fursa nzuri ya kuweza kumwacha yule ambaye unamwacha kwenye wakati gani.
인적하거나 문자로 이별을 통보하는 건
Usijaribie kuweza kuondoka na kumwacha mwenzio katika fumbo ama katika kitu kimoja cha kipekee sana. Hasa leo binti amekuja amepata funzo.
할 말이 있는데
Anasema, je, leo hii ghafla umekuja kufanyaje?
하는 게 맞는 것
Anasema nahitaji kuzungumza na wewe na mambo kadhaa, nataka nizungumze na wewe. Nini iko? Jamaa akajiona ndo handsome amefuatwa nini? Akaona basi ni safi sana.
상대를 비난하고
Anasema mara nyingine maamuzi yako huwa inahitajika aweze kufikirika katika kichwa chako, kwa sababu usiweze kutamka maamuzi yako bila hata kuweza kufikiria.
같고 처음으로 감정
Anasema toka nimekutana na wewe basi sikutegemea tena kama nitakutana na mtu mwingine,
정말 행복했고
lakini ulinifurahisha, ulinifanya niweze kuenjoy na ukanipaga kumbukumbu nyingi, historia nyingi katika maisha yangu.
오빠 덕분에 좋은
Hilo najivunia.
오빠
Jung Pam, siwezi kuonana na wewe tena.
진짜
Unazungumzia nini?
여기까지인 것 같아. 우리
Nadhani hapa ndiko ambako mwisho wetu.
그만하자.
Hakuna zaidi safari katika maisha yetu.
힘이냐?
Una uhakika? Ndio, samahani.
미안.
Samahani sana.
강지영,
Asema Jang Chin, unawaza nini wewe? Hivi wewe unaweza kuishi bila mimi?
나 이제
Najua uwezi. Akamwambia sikupendi tena.
많이 생각해봤어.
Nimepata mambo mengi sana kutoka kwako. Hii ndio inatakiwa muachana hivi. Unazungumzia kuhusu nini?
나중에 잘못했다고
Ina maana kwamba usije ukanirudia tena baadaye.
준다?
Hakikisha unachoongea kiko sahihi. Kama ndio, tunaachana leo.
알았다.
Sawa, basi.
얘기 다 끝난 거지?
Umefanya hivyo.
오케이.
Nenda. Mimi naondoka zangu.
솔직히 좀 황당하네.
Siwezi kuamini kama ungefanya hivi.
네가 나 없이 잘 살 수 있을 거.
Unadhani kwamba wewe utaweza kuishi bila mimi?
잘해봐.
Bahati njema, kuna wanaume wanajiamini sana katika maisha yao kwamba wanawake wadhaifu kwa upande wao, kwamba hawawezi kuishi bila wewe, bila wao. Kumbe hapa inaonekana kuna mtu tayari ameshaweza kumcontrol mwanamke huyo.
이별을
Ipo siku ataishi bila wewe. Kaa ukijua hiyo habari kwamba sio kila siku mwanamke ambaye anakupenda anakulilia na mwaga chozi katika maisha yako yote.
병을 잘
Kila siku anapokuona anakulilia na kupigia magoti. Eti siku zote atakupigia magoti hivyo hivyo pindi ambako unaendelea kufanya ujinga wako.
예.
Ipo siku atabadilika.
아니 절대
Yaani iko siku moja Mungu atasema inatosha. Hiki ndicho ambacho kimeenda kumkuta chali yangu. Leo sasa anasema leo tutazingatia, tutaangalia na tutatest jinsi gani ya kuweza kuelezana kuhusu habari ya kuachana.
통해 그런 의미의
Nataka tuweze kuzingatia agizo hili na tuweze kulitest hapa hapa jinsi gani tunaweza kuachana tukiwa kama wapenzi.
짧은 는데 참고로 누가 먼저 해볼까요?
Na nataka kuanza.
지영 학생.
Haya, Jangchi, nataka kuanza, kamgusa yule yule.
네.
Mimi ndio.
파트너 수.
Na mwenzako Sun.
자, 다들 박수.
Aya, basi makofi kwao. Wanakuja kuanza, ni manake wana act kuachana. Wakati si wapenzi. Wapenzi wa darasa, na manake kwamba hao ni wapenzi katika hili darasa.
한 명
Sasa wanajulikana kama wapenzi wa kuact. Hii ni kwa ajili ya kuweza kusoma somo la kimapenzi.
어떻게 헤어지던지.
Hasa leo nataka muweze kufanya kama vile mnaachana. Je, mtaweza kuachana ama la? Maana unapomfuata mtu uso kwa uso na unapomweleza ukweli, hivi Kuna vitu vingi vinatokea, kuachana ama kutoachana kwa sababu za kibinafsi. Anaambia naenda jeshini.
군대 가.
Nini? Wanaanza sasa jeshi ghafla sana.
네? 이렇게 갑자기?
그동안 너무 고마워.
Asante kwa kila kitu.
진짜 앞으로 네가 엄청 행복했으면.
Mimi kwa kweli natamani furaha yako zaidi, lakini haina. Unaongelea kitu gani?
그냥 나 때문에 네가 시간 낭비 안 했으면 좋겠.
Ni hivyo tu. Kakari, sitaki kukupoteza, lakini hamna jinsi na sitaki kukupotezea wakati wako mwingi sana.
너 나 별로 안 좋아하는 거.
Inaonekana kama itakuwa ni mbaya zaidi unanichukia. Akamwambia hapana, simaanishi hivyo.
네가 힘들까?
Safari ya maisha yangu ndio imenifanya niwe hivyo, lakini sitawasiliana. Kwa nini sitakuwa ni kama riziki likizo?
너무 다르잖아.
Asema likizo aina gani ndani ya mwaka mmoja? Hapana.
다른 거 다 들어줘도 그건 싫어.
Unachoniambia chochote sitaweza kuelewa.
나도 기다릴 거야.
Nitakusubiri tu.
아니고
Wewe sio wiki wala sio mwezi mmoja, ni miaka kadhaa. Naenda jeshini na sitopata nafasi ya kuweza kuongea na wewe.
나 군대 제대하고 나
Na bado unaendelea kuhisi na kuweza kutaka karibu na mimi, hiyo ni ngumu sana.
우리 서로 좋아하면
Na hisia zangu lazima zitaenda kuharibika, bora tuweze kuachana kabisa.
나 그때까지도 좋아할 자신 있어.
Najua bado kwamba nakupenda.
이맘.
Nakupenda na pia unanipenda, lakini haina jinsi. Naomba tuachane.
그러니까 나 같은 놈 있고 이제
Kwa hiyo
싫어.
sahau kuhusu mimi, hapana.
너보다 좋은 사람이
Siwezi kupata mtu mwingine bora kama wewe.
나 진짜 기다리지.
Nitakusubiri. Hutaki nikusubiri?
너 진짜 나랑 헤어지고 싶어?
Hutaki nikusubiri? Nitakusubiri milele. Hata kama itakuwa ni miaka mingapi bado nitakusubiri. Nasema hapana.
나 진짜 너랑
Sitaki basi kuachana na wewe.
싫어. 기다려줘.
Nami nitakusubiri.
이별.
Nitavumilia. Jamani, mmeona kama hakuna talaka? Makofi kwao.
아, 지영 학생.
Hakika ni vizuri, mmetenda vizuri, mmefanya kazi yani kwa juhudi. Tafadhali rudini mmoja mkae. Unaona mwalimu alivyokuwa makini kwamba mtakapoweza kuelewana, sidhani kama kutakuwa na talaka kwa watu wawili hawa.
한번 해봅시다.
해야 돼.
Hasa nani anastahili kuanza?
누구랑 하고 싶은.
Anaambia natamani aanze Hanjung sambamba
연우가 연기력이 뛰어나니까 잘 될 것 같아.
na Shangjing. Hawa itakuwa nimependekezwa, yani nimependa.
둘은 마지막에 한,
Nimependa kabisa hiyo. Basi wewe na wewe Hanjung kaa pale muweze kuangalia jinsi gani kuachana.
형. 왜?
Amewagusa wapenzi.
하지 뭐.
Haya, tutafanya kiufupi. Wana kisasi cha binti, kumbuka, na hasira ya hatari, hatujafahamu kwa nini imekuwa hivi. Wakapigiwa makofi, wanapanda pale mbele mzee kwenye ili kuangalia sasa jinsi gani ya kuweza kuachana.
상황은 동일합니다.
Haya,
헤어지던
tunachofanya hapa kama vile awali mlikuwa wapenzi na kwa sasa mnataka muachane.
시작.
Anzeni. Mnataka muachane, nataka kuacha
그래, 그러던가.
chochote kile.
자, 타임.
Subiri.
했는데 이렇게 끝내면
Haitakiwi kuwa hivyo. Msidanganye juhudi zangu za kuweza kuwafundisha siku zote.
둘이 다시
Lazima muweze kuongea hata kama dakika 5. Na muangalie ikiwa ni wapenzi wa dhati mnapendana, hasa inakuwa vipi mnaweza kuachana?
땡. 모두
Sasa kuachana kutakuwa na sababu maalum za kuweza kuachana.
아유,
Lazima muweze kuongea. Samanini.
조금만 더 성의 있게.
Ongezeni uaminifu kidogo na hisia, sawa?
사랑할 때
Hata binti pia inaonekana labda mfanye kitu ambacho mlikuwa mnapendana.
그냥 한 번뿐이
Hasa leo ndio imetokea ghafla kuweza kuachana kwa sababu za kimsingi. Sawa?
조금만 더 성의 있게. 자, 시작.
Atende. Chaki teacher sasa na vitu ambavyo anavigusa. Anataka wazamishe watu kwenye hisia, wazame kwenye hisia. Alafu hapo ndiko ambako unaeleza ukweli wako kwamba bwana, nataka nikuache.
갑자기 그게 무슨 소리야?
Unaongelea nini?
아니야.
Nataka kwenda nje ya nchi. Sasa akawagusa sasa, yani kama vile wazame kwenye hisia fulani. Wanataka kuachana lakini hali ya kuwa wanapendana.
그래서 사람들이
Sasa wanawezaje kuachana? Hapa ndiko ambako sasa teacher aligusa hisia za hawa watu.
믿어.
Mwisho wa siku mpaka wanakumbuka kipindi cha utotoni kwao, yani kipindi wanasoma
근데 결국 우리도 그 사람들 중 하나였나 봐.
shule ya upili. Say, he bwana, ndio maana naambiwaga hivi, taraka ya wapendanao, watu ambao wanapendana kutoka moyoni.
쉽게 말해.
날
Yani wakiwa wanapendana, sio kwamba mmoja ampendi mwenzie, wakiwa wanapendana.
Kwamba wanapokaa chini wakasema kwamba waongee eti nataka nikuache wewe, kwa hisia inakuwa ni ngumu, kwa sababu maelewano yatakuwepo.
잘
근데 이제
Hapo ndiko ambako alipofeli mzee mzima kwa binti anamuita Kanjung, kwa sababu ameenda kumweleza nataka kuacha wewe
우리는 안
10년을
ama mimi na wewe naachana, lakini jamaa akajiamini kwamba yeye ama binti hawezi kuishi bila yeye.
라고 하는
Ndiko patamu hapo, twende sambamba.
하는 게 아니라 노력하는 거잖아.
노력 같은 거 그만해. 지긋지긋해. 나 너한테 최선을 다해왔어. 내가 여기서 뭘 더 어떻게 해야 되는데?
Anasema je, unatarajia kitu gani?
사랑해준 거 알아.
Najua kwamba unanipenda, lakini sasa haina jinsi.
근데 저 나
Acha niweze kufanya hivi. Natamani kukaa mbali na wewe, tengeneze maisha yangu.
어, 널 위해서야.
Ina maana unachotaka kufanya wewe
늘 너만 생각.
basi sawa, lakini usikurupuke, hakikisha unatumia akili yako
뭐?
넌 정말 너밖에 몰라.
na usijijali wewe peke yako. Kumbuka hata mimi pia nakujali na nakupenda.
인지 감정인지
Fikiria kuhusu maisha yangu pia.
생각해 본 적은 있어.
Unafikiri mimi nitabaki wakati gani na wewe nitabaki vipi?
언제나 너가 우선이었어.
Daima umekuwa mbele yangu, lakini hamna jinsi tena cha kuweza kufanya.
했단 말이야.
Unazungumzia nini?
생각하는 척하면서
Yaani kama vile kuna utata, mmoja anampenda mwenzie, mmoja anataka kumwacha, lakini kwa sababu za kimsingi. Ala, hapo ndiko ambako patamu. Profesa, acha tuweze kuangalia utaratibu mwingine.
저 그냥 얘랑 헤어질래요.
Naona imekuwa ni ngumu sana.
나
Asante kwa nyote wawili, mmejaribu kwa umakini japokuwa hamjafika tamati.
들어와요. 자, 마지막으로 한 팀만 더 해봅시다. 자, 다음은.
Nasema muda umeenda, acha tutoke, tutakutana tena siku nyingine. Aka binti Anso kamekuwa rafiki wa binti anamuita Shanju. Anso, atakubaka. Sasa kusikia gata la baka.
무슨 일인데?
Unajua nini? Kwa nini umeamua kuwakutanisha?
노래방 갈래?
Mnataka kuimba? Haya, sasa nikaimbe. Mbabu nataka kubaka. Njoo tuimbe huko. Mwanamke anasema kwamba inakwisha. Basi akisemaga inatosha, inakuwa ni inatosha kweli. Anasema nyimbo yake ya hisia. Anakaa anazungumzia mapenzi ndani yake.
있잖아. 근데 너 오늘 왜 수한테 말 안 했어?
뭐를?
그 오빠랑 헤어졌다는 거.
에이, 어떻게 그래.
Aisee, hii picha ni tamu sana kwa sababu za kimsingi. Ukiifuatilia kwa makini na ukiangalia kwa makini, kuna vitu ambavyo inahitajika ujifunze pia. Hapa ndiko ambako pamenigusa haswa. Unajua watu ambao mnapendana, sidhani kama mnaweza kuachana kirahisi. Mkiwa mnapendana kutoka moyoni, sidhani kama mnaweza kuachana kirahisi kwa sababu za kimsingi.
그날 일 생각 많이 해봤어.
Unapoweza kukaa na mtu ambaye unampenda chini ukamwambia swala na kuacha ama tunaachana, hapo lazima kuna kitu kuelewana kitakuja baadaye.
이 말 싶었어. 않아도
Mtaangalia tatizo na shida iko wapi, zaidi mtatengeneza maisha tena baadaye.
제
Lakini sasa mmoja anapojiona kwamba yeye ni yuko juu zaidi ya mwenzie, kwamba mwenzie hawezi kuishi bila yeye, mnapofeli ndio hapo.
술을
최소한 양심은 있네. 잘 됐다.
Basi binti akaendelea kuimba mashairi yake.
자, 계속 노래 부릅시다.
Acha tuimbe wote. Taa za nyota huangaza katika ulimwengu.
좋댄다.
Nyimbo yake ni tamu kweli kweli.
언니.
Junction.
하고 나니
Vipi kuhusu wewe?
후련은 무슨
Ziligongwa ngoma za hatari.
이렇게 다 깔 줄은 몰랐지. 그래도 애들 다 금방 잊을걸요?
Kumbuka mitamboni yuko Love Voice DJ Sunili kutoka ndani ya mitambo ya Homeboyz Family cha Marwana sambamba na Mafia Respect Studio.
생각하니까.
Bwana, tunapatikana Kigamboni, Dar es Salaam, taa Upendo kwa Madenge pale, lakini tunapatikana Mafia Respect Studio, Mafia Respect Family. Lakini pia tunapatikana
그럼 언니, 그러지 말고.
kona ya Kariakoo, Dar es Salaam kwa kila siku ya Jumatatu pale fika utapata vigongo vyetu vikiwa complete, zile ambazo zimeisha,
이미 우리
생각할 수는 있죠.
zile ambazo hazijaisha basi jitakuta pale, miendelezo yote inatoka pale Kariakoo.
이미 다
Haya ni mambo ya Mafia Respect yakisimamiwa na Love Voice mwenyewe mitamboni kama kawaida.
받은 마음이 좀 후련한 것 같아요.
WhatsApp unatupata kwa 0654886091. Namba za DJ Sunili hizo bila kwere aina yote.
언니,
Inakuwa ni bomba amazing sana. Unatupata WhatsApp popote pale ulipo, unapata vigongo safi kwa wakati sana.
너네끼리
Haya.
떡 먹을까요?
Vipi? Sasa leo amepata fursa ya kuweza kukaa na kupiga story kwa pamoja kwa sababu tayari ameshaweza kuunga urafiki wa hatari kutoka kwa binti anamuita Ansol. Imefanya kuweza kutengeneza urafiki mkubwa sana.
이따 얘기해줄게.
Nitakwambia baadaye.
즐거웠어.
Anasema nilikuwa na wakati mzuri sana leo. Basi tutakutana tena.
띵!
Basi poa poa, bahati mzuri. Tutakutana siku nyingine.
화이팅!
Bahati njema.
왜 뭔데?
Nini niambie?
진짜 주은 언니가.
Wanazungumzia kuhusu nini wewe Lana? Lakini binti leo amekuja mpaka hapa. Kuna ahadi na mtu hapa leo amekuja binti, lakini anakunywa kinyama. Ghafla kuna njemba zinaingia namna hii katika baa moja hivi. Amesubiri muda mwingi sana. Sasa ni wakati wa kusepa. Kinakata na sepa pale pale Hanju. Hanju. I say. Uso kwa macho mzee baba, face to face. Uso kwa uso. Anasema nini sasa? Akamkamata binti namna hii. Wapenzi wa zamani sana, sababu ya kuachana wao wawili hatujaifahamu. Twende tukaifahamu sasa.
관계의 끝이
Asema mwisho wa uhusiano lazima kutakuwa na maana na kutakuwa na mwanzo wa uhusiano mpya. Bwana yapa itende sambamba, tuongozane katika final episode na episode ya mwisho kabisa na Love Voice mitamboni kutoka ndani ya mitambo Homeboys Family, chama la wana. Hii tunapatikana Kariakoo, Dar es Salaam kila siku ya Jumatatu. Usikose baba, final episode hapa, twende sambamba. Ulikuwa nami mwanzo mwisho mpaka hapa, sina la ziada, twende tukaifunge final, maana jabari safi sana. Wanaita stress love, subjects of love, somo la mapenzi, lakini likiwa imejaa na stress za kushanta. Yapa ituunganishe kibabe. Asante, karibu pia.